Mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawaida I'm your Mr. Update Melody Arts behind the camera. Usitake kuuliza ni Vasco Mnyama, na kama ilivyozoeleka, imezoeleka tukifanya exclusive interview, lakini leo kwa siku ya leo tumeamua kufanya kitu cha kitofauti kabisa. Kitu cha kitofauti kwa njia gani? Ni kwamba leo tumepata taarifa kwamba kama watu waliowahi kuwatch interview zetu tulizozifanya kwa event ya Watanashati Classic hapa Meru, kuna mwamba fulani ambaye ni sales manager ambaye anajulikana kama SHADDIE OSAMO aliahidi kuwa huyo msanii mpya ambaye amelaunchiwa Watanashati Classic atamzawadia simu ya Reno5 Oppo. I mean, hii ni siri kwanza. Unajua tujafika huko ndani na zawadi yenyewe yani msanii mwenyewe hajui na ni surprise tunaenda kufanya. So leo tumefungasha safari na aliyeagizwa na huyo sales manager wa Oppo. Tunaenda huko ndani tuone matukio yatakuwa kiendelea humo ndani. Tutapiga story na watu mbalimbali ikiwemo huyo msanii mwenyewe ambaye amezawadiwa hiyo simu na huyo kiongozi ambaye ameleta hiyo simu. So naomba uungane nami kuliona tukio zima. I hope utaenjoy. Stay tuned, don't forget to subscribe. Thank you so much.
Amekuwa godfather na mimi nijiaminie, mi nikuamilie. Alhamdulillah kwa producer Medi, tunatoa mahit tukichill tukimedi. Acha nikwambie, wafika Watanashati akuandalie.
Yeah.
Niache mi nitapambana na hali yangu,
Pambana, yeah, pambana Keifa
weshika vyako we pambana
Yeah.
na hali yako.
na hali yako.
Msikilizaji anajulikana kama Jaysoul. Jaysoul kama Jaysoul, pambana na hali yako.
Ndio hivyo yako.
Inajulikana kama pambana ama pambana na hali yako.
Pambana na hali yako inajulikana kama pambana tu.
Mhm.
Pambana.
All ni the same tu.
Mm.
Mm.
Ni the same thing.
Hali ni yako,
Hali ni yako,
Vizuri kabisa.
hali ni yako, si hali ya mtu mwingine.
pambana nayo. Ni kweli.
Mhm.
Pambana na hali yako brother.
Msikilizaji, tuko na Jaysoul mpaka mida ya saa 11 kamili, lakini kama tulivyokuambia ni kwamba mjengo wetu kuna namna umevamiwa.
Aha.
Sijui ni kuvamiwa kwa mazuri ama ni kuvamiwa kwa mabaya.
Yeah, pale tukianza nimesikia mwanetu akisema kuwa wamesikia Jaysoul on air wakaamua kuja kumsalimia, na leo tutajua amesalimiwa na kina nani, wamekuja kuja namna gani na kutokea wapi.
Ehe, yuko yeah. Mhm. Mm. Na kutokea wapi? Ehe.
So pale mkurugenzi, kama wewe cheza kama wewe venye tu unafanyaga brother.
Ladies and gentlemen, nafikiria ni nafasi tuweze kujua wanetu hapa. Tumewaita wajomba kwa sababu ni watu tutasema wasiojulikana.
Mhm. Ndio.
Unanipata? Ni watu wasiojulikana, lakini watajitambulisha tuweze kujua ni kina nani sasa hivi.
Mm. Ndio hivyo.
Nafikiria tunapeana nafasi kwa upande wa kulia, mkurugenzi kama mkurugenzi asiyejulikana, wacha tujue ni nani na kitu gani kimemweka hapa.
Okay. Mhm.
So majina naitwa Dennis Macharia, nimerudi hapa, tulikuwa hapa na nyinyi last time.
Mhm.
So nimerudi tena.
Mm.
Dennis Macharia aka Gashuma.
Mhm.
Mi nafanya kazi na Oppo.
Oppo kama Oppo, gonga meza.
Aha, Oppo kama Oppo. Mhm. Ndio hivyo sasa.
Mhm.
Okay. Mhm.
Mm.
Niko hapa kuwakilisha mkurugenzi Shedi.
Mhm.
Ya Shedi amenituma nikuje niwasalimie nikileta pochi ama zawadi amenituma hapa, so tutakuja kufahamu zawadi ni nini.
Mm. Mhm. Mhm.
Okay.
Mhm.
Ya.
Oh, karibuni sana, karibuni sana.
Inapendeza zaidi.
Na itakuwa safi sana.
Hilo ni bonge la surprise kwa sababu inasemekana leo kuna zawadi hapa. Tutakuwa tunajua hii zawadi inamuendea nani na kwa nini.
Ndio hivyo. Ehe. Ehe.
Ama vipi DJ Titi Tosh?
Ndio hivyo tu.
Inabidi tu tune in ndani ya 92.4 Tuliza FM. Tulikwambia siku zote tunakusongezea mchongo size yako.
Na kwanza ungetoka kwa mikakati Fly Girl, unamaanisha nini ambapo umetuambia kuhusu Fly Girl? Uko na Fly Girl ama imekuwa mchongo umekuwa namna gani?
Okay, Fly Girl, wacha kwanza nikuchapie verse 1 ndo usikie.
Okay.
Shorty, you be looking sweet. Probably me na wewe girl we don't fit. Probably would never make it out of this cell. Guess I'm a prisoner and that's all I can say for your love. I will do anything, girl. Your body make a man a wanting, girl. Your body make a man I wanna sing, girl. Yeah. Okay.
Yeah.
Fly Girl inamaanisha hivi.
Ndio hivyo, noma sana, noma sana, noma sana kwanza.
Kwenye upande wa kulia tutapatia mzee wetu mjomba kama mjomba kutokea kampuni ya Oppo aweze kutuambia mkoba umebeba kitu gani.
Yaani huu ndio muda tumekuwa tukisubiri zaidi, na nafikiria taa zote zimewaka, taa kama taa.
Zako pia zimewaka.
Taa zetu zimewaka mzee wangu, inabidi tucheki ni nini kinafanyika.
Okay.
Mzee wangu kama mzee wangu, inabidi sasa utuendeshe kwa namna fulani.
So before ni hand over the gift, maybe I can say one ama two words. For this gift, you know Shedi.
Yeah, Shedi, namjua kabisa.
Shedi ni mkubwa wetu
Yes, kutoka Oppo.
kutoka Oppo, a very nice guy.
Yes.
Amekuwa akishikilia young talent and I believe alikuwa amepromise Jaysoul atamzawadi a gift.
Yes. Yeah. Naam.
And Shedi akakaa chini akaangalia akaona Jaysoul needs something big, akaona tumpe Oppo Reno 5.
Ehe. Gonga meza. Oppo Reno 5 kama Reno 5.
So this is a gift from Shedi from Oppo, Oppo Reno 5.
Ehe. Ehe.
It's going to serve you well. And kama kuna mtu anatusikiza hapo nje angetamani kupata Oppo Reno 5, the phone is now available in all outlets.
Ehe. Ehe. Pesa ngapi?
It's just 42,000.
Pesa ngapi? 42,000 only.
Yeah, unapata Oppo Reno yako and natumaini kwamba any place you go to buy right now you're going to get a gift.
Eh.
Yeah. So
So mwanetu leo ako na 42,000.
42,000.
Hakuna namna tunaweza fanya tu utupe kama cash.
Na naomba hata naomba hii. No, the phone itself, ukiangalia features and specs, more than ziko more than the phone is worth 100 and something thousand, but now getting it at 42,000, hiyo ni a bargain.
Yeah. Ehe. Yeah, true. Mhm.
Yeah, so simu yenyewe ndo hii, wakurugenzi, brand
Mhm. Yeah, tunaicheki kabisa. Tosh kama tosh.
Ndio hivyo naicheki.
new
Angalia, unaona 5 pale.
brand new Oppo Reno 5.
Naiona pale hivyo, naiona pale hivyo ndani.
Ehe.
Yeah, so
Yes.
Hii ni ya Jaysoul.
hii ni ya Jaysoul.
Hebu tufungue tuone, inaweza kuwa ni maridadi tu mmetuletea hapa box mtutishe tishe.
Yeah.
Wacha tuone kuna nini ndani.
I'm going to open it.
Tosh kama tosh.
Nakusikiza, naangalia.
Unaona harakati?
Ndio hivyo.
Umeshaiona Oppo Reno 5 wewe?
Noma sana, noma sana.
Inabidi uione sasa ikifunguliwa kwenye box hapa one time.
Ni kitu ambacho ni brand new.
Ah, brand new.
Tulikuwa tumeanza kukata tamaa.
Lakini imefika. Tuliza FM kama Tuliza FM.
Kabisa.
Wamefanya namna. Wamehakikisha bango kama bango. Ehe, box inafunguliwa ya kwanza imeshafunguliwa. Bas, kifuniko. Ingekuwa mimi ningedhani ile ndio simu. Ndio hilo bango kama bango. Color silver.
Ndio hivyo. Inaitwa Silver, hiyo jina lake ni gani?
Inaitwa Fantasy Silver.
Fantasy silver.
Fantasy Silver.
Inakuja na rangi more than 1000.
Ehe.
Ukimulikisha mwangaza huko nyuma, you're going to
Ina
Inakaa ndio.
notice ina glow, inatoa different colors. Yeah, so huwezi jua color yake specifically ama ile rangi yake ni gani. But nasema ni silver cause from the look unaona tu ni inatoka tu silver. But the colors ziko mingi sana.
Kabisa.
Yeah, kuna purple, kuna pink, kuna blue, kuna green, yeah, yellow.
Ehe. Yellow. Ah.
Yeah, so hii ni ya Jaysoul.
Hii ni ya Jaysoul. Hii ni yake.
You can feel the phone.
Kwani waamini mkurugenzi?
Wapi makofi ya Oppo? Tupige makofi.
Chapa Edos.
Tuchape pale hapo kidogo.
Yeah.
Yeah, so pale hapo tukiingia in the next few minutes tutakuwa tunaingia ndani kidogo kidogo pale kwa namba yetu ya simu na pia Facebook tuangalie itakuwa namna gani. Pale kwa Facebook ni Tuliza FM 94 ndio fan page, na pale ndani ya phone calls, kama kuna swali, lolote pale ungependa kuwa unauliza, ni kwa 0711448489 ama 0755940622, na line zetu zote ziko wazi hapa.
Valia headphones Jaysoul. Ehe.
Kama uko na swali kwa Jaysoul, feel free to ask your question, itakuwa safi tena sana. Hii ni 924 Tuliza FM, ikiwa ni the final hour. Hapa hivi Jaysoul anapewa zawadi yake na kutoka kwa Oppo, na sisi hapo tunamshukuru sana Oppo pia kwa kuangalia vijana, kumind young talent, na tunasema hiyo ni kitu mzuri sana.
Yeah.
So palipo kidogo tuguze hii Fly Girl.
Sina words.
Ehe.
Sina, yani I'm just speechless.
Ehe.
This is not a very simple gesture.
Ehe.
Ni gesture ingine yani tofauti sana na mambo ambayo nishaipokea kwa life yangu. Gift yeyote ile nishaipokea kwa life yangu.
Ehe.
This is the best gift ever.
Ehe.
It's a very nice phone. Na nashukuru sana mkurugenzi Shadi Oppo for Honoring your promise. Alipiga hii promise wakati tulikuwa kwa event pale.
Kwa launch yako.
Hata ninakumbuka nilikuwa na wasiwasi sana, nilikuwa nauliza Keifa meneja, ama
Ama kuna vitu vinaongea, sio yeye.
huyu Shaddy kweli atafanya? Lakini finally ndio hii imefika. I just can't wait to use it. It's a very nice phone, everyone out there wenye wanasikiza.
Asante.
Oppo Reno 5 42,000, very cheap na kulingana na very affordable, sorry, kulingana na specs zile iko nazo, ni simu ambayo ile pesa ni fair sana kwa ile simu. So keep your orders coming through. Oppo Reno 5 is a phone to have right now.
Asante kabisa, inapendeza zaidi, na hiyo imetolewa hapa ndani ya Tuliza FM. That shows confidence ambao kwamba watu wa Oppo wako nao na Tuliza FM. Ama vipi DJ TK Tosh?
Ndio hivyo, ndio hivyo.